Mkoa wa Morogoro umeanza kuchimba mtaro unaotarajiwa kusaidia kuepusha athari zitokanazo na mafuriko wilayani Kilosa ambayo yamekuwa yakileta hasara kubwa kwa wananchi na serikali na wakati mwingine yamesababisha vifo kwa wakazi wa maeneo unapopita mto Mkondoa. Mto Mkondoa hufurika zaidi wakati wa msimu wa mvua ukipokea maji kutoka mikoa miwili ya Dodoma na Manyara. Robert Mayungu anatuarifu zaidi.
Kupasuka kwa tuta hili katika kingo za mto Mkondoa ndio sababu iliyosababisha nyumba zaidi ya 300 zenye wakazi zaidi ya 6,000 kukosa makazi. Na leo hii kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ipo katika wilaya hii ya Kilosa ambapo wanakagua maendeleo ya uchimbaji wa mtaro ambao utasaidia sasa kupunguza maji yanapokuwa mengi katika mto huu.
Kwa kazi ambayo tutaendelea nayo sasa, kama mlivyojionea, ni kuhakikisha ule mtaro mdogo wa pembeni ambao ulikuwa nao unasaidia sasa kuzuia maji zaidi yasiende katika jamii, utaunganisha wote na kazi itaendelea. Tunakaa ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshakamilisha kuunga kilomita zote 4-5 za mtaro ule mdogo ambao unapokea maji kama yamezidi na kuvuka ili tuta.
Mvua zilizonyesha kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 mwezi huu zimeleta athari kubwa kwa wilaya ya Kilosa ambapo shule ya msingi Tindiga imefungwa kwa sasa. Lakini halmashauri ya wilaya ya Kilosa imejipanga vipi kuhakikisha kwamba inasaidia waathirika wa mafuriko?
Na kwa kutumia uwezo ambao halmashauri inao kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wake, tumeweza kuhakikisha kwamba wananchi hawa wako katika maeneo ambayo yametengwa na mambo yao yanakwenda vizuri. Miundombinu ya shule ambayo imeathirika kwa kiasi fulani, basi leo tumeenda kujionea jinsi watu wanaofanya kazi kwa usiku na mchana. Kesho tunamaliza ile kazi, tunaamini kesho kutwa vijana wetu wanaweza wakaendelea na masomo.
Kata ya Tindiga hii ni kata ambayo ya Profesa J, sio ya kwangu, lakini nimeguswa na jinsi watu walivyoathirika na mafuriko. Nimeamua kuleta chakula kidogo nilicho nacho. Hata hapa tulipo hatukuangalia itikadi, tumeangalia Watanzania wasiweze kupata tabu.
Tumeshajipanga kuhakikisha kwanza dawa na vifaa tiba vyote ambavyo vinatumika katika kukabiliana na magonjwa ya milipuko vinakuwepo na vinakuwa tayari kuhakikisha kwamba inapotokea tatizo basi wale watu wanapata huduma bila kupata shida yoyote.
Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kilosa imewaahidi waathirika wote wa mafuriko kuwa itawapatia viwanja bure ili kuweza kujenga nyumba katika maeneo yaliyo salama na kuondokana na athari za mafuriko ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.